Kwa majina naitwa Mapene Kanda, ni msemaji wa kampuni ya Five Brothers. Nimefurahi leo kuwa katika mtaa wa Usagara, lakini pia vile vile nimeonana na mwenyekiti wa mtaa. Tunasema mwenyekiti wa mtaa siku zote ndio mkuu wa usalama katika mtaa wake, na nikisema mkuu wa usalama namaanisha kiongozi hapa ameweza kuimarisha ulinzi mzuri sana katika mtaa wake, lakini kikubwa zaidi alikuwa na mapungufu machache, lakini yote kubwa aliweza kuonana na mkurugenzi wa Five Brothers Mheshimiwa Nasoro Makau na kuomba sapoti ya kile ambacho yeye alikihitaji kusapotiwa na mkurugenzi wa Five Brothers, lakini kupitia kampuni yake ya Five Brothers. Na moja kati ya kitu ambacho alikiomba kusapotiwa na kampuni ya Five Brothers, tunakwenda kumkabidhi bips hizi 6 kwa ajili ya kwenda kuwakabidhi vijana ambao yeye ameweza kuwaorganize kuwa moja ya ulinzi mkubwa sana katika mtaa wake. Mheshimiwa, na kukabidhi mzigo huu ambao umetoka kampuni ya Five Brothers kwa Mheshimiwa Nasoro Makau, lakini kwa uongozi mzima wa Five Brothers.
Kwa majina naitwa Shabani Hamidu Msheri, mwenyekiti wa mtaa Usagara A ambao uko ndani ya kata ya Usagara. Kikubwa mimi napenda kumpongeza na mshukuru sana Mheshimiwa Nasoro Makau, mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment, kwa hichi kidogo alichonipatia. Kwa yeye mwenyewe anaweza kaona ni kidogo sana alichonipatia, lakini kwangu mimi ni kikubwa, kwa sababu kinakwenda kusaidia kuimarisha zoezi zima la ulinzi shirikishi ndani ya mtaa wangu ambao niko nalo zaidi ya miaka 6 sasa. Kikubwa napenda kumpongeza kakaangu Nasoro Makau na namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie, azidi kuwa na moyo huu huu wa kuweza kusaidia pindi anapoombwa misaada, na asiishie kwangu tu, kwa sababu wapo wahitaji wengi, aweze kuwasaidia nao pia. Sehemu ngumu ngumu ambazo wanazipitia walinzi, kwanza kilikuwa ni hichi kwamba utambulisho, kuweza kutambulika, kwa sababu wakiwa hawana hizi, wengi wao wanawazania kuwa na wao ni vibaka. Wanaposimamisha watu usiku huwa wanakimbiwa kwa kuzaniwa kuwa ni vibaka, lakini kuendana na hichi nilichokipata inakwenda kurahisisha kazi yetu.